Mnyama mkubwa sana.
Hakika mimi huyu mnyama ndo ninayempenda na sijawahi kuona mnyama mkubwa na mzuri kama huyu.
Hawa wanyama huwa ni adimu sana kupatikana maeneo haya, kwa hiyo leo kwetu imekuwa kama ni zari kumpata.
Nahisi leo tutaenjoy.
Hakika dada, si unamwona hata alivyonona, tutatumia wiki nzima no kula.
Yaani mashallah, mtu yoyote hawezi kuingilia hapa na akaja kumchukua.
Sasa hatuna muda wa kupoteza, twende tukaenjoy. Huyu kunguru amefuata nini tena hapa?
Sijui mdogo wangu, ngoja tuone. Hapana dada.
Kwa nini hapana? Na kwa nini haja achukue nyama yetu?
Unajua sisi katika imani zetu za ujinini huwa hatuingilianagi na kiumbe chochote. Sasa huyu kunguru atakuwa kaagizwa,
Hakika dada, maana majini yanayotumwa na binadamu huwa yatumiage akili kabisa.
na ndio maana nikakwambia usiende. Hivyo sasa tutadili na yule mtu aliyekitengeneza hichi kiumbe.
Ni kumfuata aliyemtengeneza na kumpa adhabu. Akituletea ujeuri tunammeza na yeye, hatuna muda wa kupoteza.
Safi sana mdogo wangu, lazima tudili naye.
Ah, mwalimu.
Ah, Mzee Balongo.
Ndio.
Habari ya siku mbili tatu.
Safi.
Ah, Mzee Balongo, huonekani?
Ah, nipo.
Ah, Mzee Balongo.
Naam.
Tangu umejipata nimesahau kabisa masuala ya shule.
Hapana madam, ni mambo tu mengi lakini mimi kwa kweli kama mimi bado shule nitakuja tu.
Mzee Balongo, umesahau kwamba pesa zinaweza zikaisha lakini elimu haiwezi kuisha kabisa. Kwa maana hiyo basi Mzee Balongo, hebu jitahidi sana mrejee muendeleze masomo yenu pale mlipoishia.
Hilo mimi nakubali, ni kweli.
Na nimezoea kukuona na kibegi mgongoni. Sijazoea kuona hivi vipi na chenye umekiacha wapi Mzee Balongo? Kulikoni?
Ah, kile kibegi. Ah, siku nyingine unakiacha tu unapoona mambo kama hivi unataka kufanya starehe zako unakiacha tu.
Mzee Balongo, unajiamini kabisa kutembea bila kile kibegi?
Ah, najiamini, alafu isitoshe sasa hivi mimi na walinzi wengi tu. Eh.
Mzee Balongo, hivi unamfahamu yule?
Nani?
Habari yako Madam Tina?
Salama.
Nzuri.
Bichekeni. Bichekeni. Kwani umepatwa na jambo gani? Eh? Maana nimekuona kule uwanjani unakimbia ukiwa na maumivu makali na maneno ambayo mengine siyaelewi. Nilipata wakati mgumu sana Bichekeni.
Yaani madam, kumbe uliniona siku ile.
Nilikuona na ni kwa sababu ulikuwa mwanafunzi wangu, ulikuwa mapema sana kukuona na niliumia sana Bichekeni, kwa sababu kuona mwenzio analalamika maana yake kuna maumivu yaliyopata.
Yaani kama ningekuona siku ile, ungekuwa wewe ndo msaada wangu. Nilitamani atokee mtu nimuone mbele, hata nimkumbatie, labda ataweza kanisaidia. Nilikuwa na wakati mgumu sana.
Pole sana Bichekeni.
Nilipitia nyakati tangu nimezaliwa sijawahi kupitia changamoto kama ile.
Bichekeni, ukiona kiza kinene unakaribia kupambazuka. Jambo likikukaa ndani ya nafsi yako, usiishi nalo peke yako. Jaribu kushirikisha hata aliye jirani na wewe. Bichekeni, Bichekeni, jitahidi sana jambo lako unaloishi nalo lisikae sana kwenye nafsi yako. Mimi kama mwalimu wako unaweza kunieleza japo kwa uchache, nikaona namna gani ya kukusaidia.
Yaani madam, Yaani matatizo ninayopitia ni makubwa sana. Natamani kama hii dunia yaani ingeweka uwazi nikazama, au ardhi ingebararuka nikazama nikaingia, alafu nizaliwe upya. Labda inawezekana pengine ya matatizo yakaniepuka. Na matatizo makubwa sana, silali unavyoniona usiku wala mchana, sina amani.
Michekeni, pole sana, lakini Waswahili wanasema mficha uchi hazai. Sasa kama muona mimi kwangu kuniambia itakuwa ni shida kidogo, basi tafuta mtu yoyote ambaye utakaoona kwako anaweza kukusaidia hata kwa ushauri tu, angalau ile jambo likapungua makali au likaisha kabisa.
Nakuelewa madam, na natamani kukwambia, lakini ipo siku nitakufuata, nitakwambia swali moja moja, matatizo yananisumbua na chanzo nini, ila kwa leo niache.
Nikupe pole sana. Pole sana Michekeni. Pole sana Michekeni. Haya yote yana mwisho na Mungu atakujalia.
Sawa
Ukishindwa kuniambia hata mimi, mwambie hata yule. Pole sana.
sawa.
We mzee, unakumbuka mwanzo nilikuadhibu kwa ajili ya kukiuka masharti? Sasa leo nitakuadhibu kikamilifu, namaanisha kwamba sitakuacha, nitakupoteza mazima.
Hapana, unaweza kunisamehe. Ah, ngoja. Hayo tunaweza tukazungumza. Nisamehe kabisa.
Ulikuwa unaamini sana kitu chako cha mbaazi, kiko wapi?
Ngoja kwanza. Hapana, hapana. Ngoja tuzungumze, tuzungumze.
Na nilishakwambia siku zote binadamu nakuwaga saulifu sana.
Tusitumie njia hiyo, tusitumie njia hiyo. Tutazungumza, tutaelewana, tutaelewana tu. Ngoja, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Tutazungumza tu bwana. Yaani
Yaani hii sehemu ni nzuri sana mdogo wangu.
Habari zenu? Wazima nyie?
Wanogambote.
Mnanukia vizuri, mna umbile zuri, ila hicho sio sababu cha kufanya niwasimamishe. Mimi ni mgeni huku.
Abantu abo takumanya taki banobemereza omuwanda. Tokutumanya titukumanya. Kwa nini notwemereza?
Samahani, sijasimamisha kwa lengo baya, ni kwa nia nzuri tu na kuwasifia sio kitu kibaya, ila nilikuwa nauliza tu njia kwenda barabarani.
Titugimanya, ogende mbali olikumanya, itwe titubimanya.
Naona kama tuelewani hivi. Unaweza kuongea Kiswahili bwana?
Omwanda ngugo no basota.
Basi samahani, maki naona tuelewani. Nashukuru.
Ila dada umempatia. Lakini dada hajatuona kweli huyu?
Hajatuona mdogo wangu. Angetuona asingetusimamisha na kuanza kuongea ujinga wake. Kwa hiyo mdogo wangu relax.
Na kwa nini kumuongelea lugha ambayo anaongea yeye?
Sasa mimi nimeona anaanza kutuongelea mambo ambayo hatuyaelewi ya ajabu. Nimeona na mimi nimuongelee lugha hiyo. Yaani ya Kiswahili, mimi lugha yetu gonga nani? Ndio maana nimemkomesha.
Safi sana dada. Wakitokea vijana watano kama hawa wakajibiwa hivyo, wataacha kusimamisha watu barabarani.
Ndio maana nimemfanyia makusudi ili asiwe analeta shobo kwa watu ambao hawajui.
Unafuga majini ambayo huwezi kuyaangalia na kuyatunza.
Majini?
Ganda, unajifanya bingwa kutengeneza viumbe ambavyo huna uwezo wa kuvitunza eh?
Viumbe gani?
Ganda.
Ndege wako kaja kuchukua nyama yetu. Hivyo sasa tunahitaji kulipwa.
Ganda. We mzee, kama ulizoea kuwachezea ni hao, sio sisi.
Ganda, hatutaki maneno mengi, tunachotaka kulipwa. Kesho jioni tunahitaji malipo yetu yao yashakamilika.
Sasa jamani.
Ganda.
Sasa kila saa ganda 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 maana yake nini? Mimi sielewi.
Maana ya ganda ni kwamba nilikuwa nimekustopisha ili usubiri sisi tumalize. Tukishamaliza ndo zamu yako. Haya sasa ongea.
Basi mimi nishasema mimi nitawalipeni.
Hatuna muda wa kupoteza hapa, hadi ni deni. Kwa hiyo tunahitaji kulipwa.
Sasa mngenipa hata mimi muda wa kujieleza kidogo. Kwani shida ni nini? Hii ganda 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 ya ganda nini? Kitu kubwa si nitawalipeni bwana, ile kunguru wa kwangu kama amechukua nyama zenu, basi mimi nitawalipeni, haina shida. Bila nazo bwana. Usiniletee hizo. Kunguru Chongo. Kazi nilokupeni naona kama muifanyi vizuri. Na wewe ndio kiongozi. Lakini leo kunguru mwenzako huyu choro huyu anakuja kutusaliti. Na wewe upo hapo hapo. Ina maana unashindwa kumdhibiti huyu?
Amna. Mimi naona anakosa kwa sababu alikuwa yupo kwenye harakati za kujitafutia chakula.
Hapana, haiwezekani. Hawezi kufanya namna hiyo. Kwa sababu hata kama unatafuta chakula sio kusaliti kama unavyofanya. Wewe. Afu wewe unamwachia kwa nini? Afu hata hujaniambia.
Sasa tungekwambiaje wakati wa mwenyewe utujali?
Nakwambia hivi, mimi sishindi kuwajali na mimi niko na nyinyi pamoja. Sasa nakupa taarifa kabisa kwamba huyu nitamwadhibu vikali sana kwa ajili ya kutusaliti.
Hapa aadhibiwi kunguru kwa sababu ye mwenyewe alikuwa yupo kwenye harakati za kutafuta chakula. Au majini manyoka sijui ndo kina nani, ni kupambana nao tu, ila sio kumwadhibu kunguru mwenzetu.
Kwa hiyo ndio mmeamua hivyo. Basi kama mmeamua hivyo sawa. Lakini baadaye nataka kukaa na wewe kwa ajili ya kupanga mbinu.
Sawa mkuu.
Awe naye nini sasa hizi? Umefuata nini hapa? Yaani nyinyi mmekuja kubeba vitu vangu, mmebeba mmeondoka, sasa hizi nakuja kwa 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 kwa. Haya kuna nini? We nani kwanza? Ha? Yaani wewe msaliti umekuja tena leo? Au unatafuta nini?
Hakuna kiumbe kinachopenda hasara, kila kiumbe kinapenda faida. Hivyo basi mimi nilifuata faida yangu,
Kwanza sikiliza. So ni shauri. Wewe kama faida si tushakufanyia kwa sababu wewe ulikuwa mdudu, hujijui. Mpaka kuja kwenye umbile la binadamu. Wewe hujaona kama tumekupa faida kubwa hapo. Sasa faida gani unataka wewe?
mimi sijafuata haya. Nilichokuja hapa, nimekuja kukushauri tu ukimbie.
He? Sasa mimi nikimbie niende wapi? Yaani niache nyumba yangu nikimbie?
Kuna nyoka wawili wanakuja wakubwa sana. Kwa hiyo basi nachokushauri ni bora ungekimbia.
Ama majini nyoka mimi nimewafanyia nini mpaka wanifuate hapa?
Viumbe vyenu mlivyovitengeneza Vishaharibu. Aswaswa yule kunguru cha ulo.
Huyo chao kwanza mimi ndo namchukia, ndo kanibebea ndoo yangu ya nyama hapa.
Akafika kwenye himaya za majini, kisha akaiba nyama za majini nyoka. Kwa hiyo basi wanakutafuteni vibaya mno. Nilichokushauri ni bora ukimbie.
Sasa hicho kitu cha watu kachukua kaleta kwangu. Tunaenda kwa mzee Balongo anatengeneza. Vipi? Jamani.
Bichekeni. Bichekeni.
Karibuni.
Asante.
Sasa hizi.
Salama.
Mwata kuamkia mniamkie na maana tuko sawa.
Hiyo haina haja.
Kina nani wenzangu? Mbona mmenyongea?
Tumeelekezwa na mzee Balongo tuje hapa.
Mzee Balongo kawaelekeza nini?
Yule kunguru wenu mliyemtengeneza, yule ndio kunguru cha uroho. Kaja kwenye himaya yetu na kuchukua nyama yetu. Kwa hiyo sisi tunataka malipo yetu.
Sasa niwalipe mimi na masuala ya kunguru na usikana vipi? Kwa sababu kama alobeba hiyo nyama yenu kunguru, singemkamata hiyo kunguru.
Lazima usike Bichekeni, kwa sababu wewe na mzee Balongo ndio mlijihusisha kutengeneza viumbe ambavyo hamna uwezo wa kuvitunza.
Halafu sisi tulimpata mzee Balongo. Tulivyompata anatuzungusha hadi leo na ndio maana tukakupata wewe. Kwa hiyo tunachotaka sisi kulipwa.
Ha, we tena usiniendeshe endeshe. Sawa eh? Yaani wewe takataka bomboi kabisa, yaani usiniendeshe. We tena ukome kama uko maziwa mama yako. Uniambia kama mtoto mdogo mkubwa mzima manake nini?
Kwa hiyo unapotuonyesha dharau, mbona sisi unataka tukuonyeshe dharau zetu, si ndio?
Nyinyi mlifanya mmevurugwa eh? Sasa mimi nimevurugwa zaidi yenu. Nyinyi mmevurugwa mmekunywa uji wa ugonjwa, hasara kwa ndugu zenu.
Usiwe na mdomo sana. Na wala sisi hatuna haraka ya kukujuza kwamba sisi ni wakina nani. Ila tunachotaka hapa, tunataka malipo yetu. Hatutaki maneno mengi.
Kwani nyinyi kina nani? Mama mtishia mikwala ama si Balongo ama si nini? Kwani nyinyi nani kwanza?
Oh, kwa kumbe ulikuwa unaongea ongea tu ila uko hujui unaongea na nani?
Nyie kina nani takataka bomboi tu nyie. Kwendeni zenu kule. Hamna njaa niwape ugali mle.
Kwanza wewe ni binadamu wa kawaida sana. Huwezi kushindana na sisi. Sasa kama unataka kutujua, subiri tukuonyeshe.
Kwani nyie watoto wadogo tu mnionyeshe nini mimi? Mimi nimeanza kuiona dunia. Ah!
Ehe, sasa niambie, utatumia mbinu gani?
Hapo jinsi ya kufanya, cha kwanza kabisa tunatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu wale wapo tofauti na jini mauji na jini farasi. Kwa hiyo basi tunatakiwa tuwe makini sana kuliko unavyofikiri. Sijui umeelewa?
Ndio nimekuelewa.
Kwa hiyo basi tunatakiwa
Mzee Balongo, kwa hiyo ndio unataka kututishia hivi vinyago vyako, si ndio? Haya sasa, leo nimekuja mwenyewe. Kama ulizoea kuwachezea ni hao, sasa leo nipo mwenyewe.
Kunguru rudi bwana.
Yuko wapi sasa kunguru wako? Yuko wapi mzee Balongo? Balongo, sasa sali sala yako ya mwisho. Sina muda wa kupoteza. Nadhani utakuwa umenielewa.
Tunazungumza tu. Tunazungumza tu. Tutaelewana.
Mzee Balongo, nimekuja hapa, sina muda wa kupoteza kabisa. Sasa sali sala zako za mwisho, sina muda wa kupoteza. Nadhani umenielewa.
Nisamehe jamani.
Nikusamee ulivyokuwa unatengeneza viumbe wako ambavyo huwezi kuvilea, ulikuwa unategemea nini?
Jamani naumia. Hapa naumia hapa.
Unaumia eh?
Naumia mbavu.
Leo nakumaliza mchana kweupe, sina muda wa kupoteza.
Naomba unisamehe. Unaniumiza. Unaniumiza, unaniumiza.
Nani akusamee? Nani akusamee?
Nihurumie. Nihurumie, naumia.
Sio mimi Balongo.
Mbavu zangu. Jamani mbavu zangu nauma. Lala mbavu zangu. Mbavu zangu zinaumia sana. Hali joka linakaba hili.
Anakuja! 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 Anakuja!
Jamani mbavu zangu. Nichekeni. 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 Mbavu zangu. Nini kama
Farasi ananikimbiza.
Hey. Farasi anakimbiza wewe?
Ndio.
Basi mimi bwana nimekutana na jini nyoka.
Jini nyoka.
Huyo hatari hapa napokwambia. Yaani mbavu zangu zote kazivunja vunja kaniingilisha. Kijiji kiko wapi sasa?
Kijiji kipo ndani kwenye gari letu.
Jamani mbavu zangu. Wewe una haki ya mlinzi na unatembeaje? Sasa angalia wewe kumbe hata sisimizi angekung'ata wewe unatembea bila mlinzi wewe. Mimi nakwambia hichi mimi nakulinda usiniache.
Ziki hapa.
Kumbe ulikiacha. Ndio maana sasa tunapata tabu.
Sasa mimi si niliogopa kwa sababu kikipotea hapo itakuwaje? Maana hii ndio hazina yetu.
Sasa ujue. Kwa sababu ndio mlinzi wetu sasa.
Balongo, Chekeni, sina maneno mengi ya kuongea. Nimekuja kufuata nyumba yangu.
Nini? Nyumba yako gani wakati nyumba nimejenga mwenyewe kwa hela yangu? Wana mwela wako.
Tamaa zako ndio zimekuponza Chekeni. Siku zote majanga ula na ndugu zake, lakini mimi leo nitakula na nyie watu wawili.
Jamani. Jamani, mimi ningeomba mnisamehe huyu. Sasa nyumba yangu mmeshachukua, afu mchukue na hii. Mimi nafikiri bora ingebaki hii, hata mimi ningehamia hapa pengine Chekeni angekuwa mke wangu tukaishi naye. Sasa mkichukua na hii sasa itakuwaje?
Balangu ambia mimi nyumba nimejenga kwa hela yangu, sasa leo nipata kula, mbona hata kunifanyia hivi?
Kimya!
Msamehe, ingebidi msamehe huyu. Nyumba yangu yenyewe mmeshachukua.
Nimesema hivi, hii ni amri na sio ombi.
Bwana, leo mimi sikubali, haiwezekani bwana.
Ondoka.
Ondoka. Sasa Bichekeni sasa.
Sasa
Tusingekuwa kijiti ingekuwaje hapo nafikiri?
lakini mzee Barongo, mimi ndo umeniponza. Kwa sababu mimi nyumba nimejenga kwa hela yako. Sasa mimi umenishirikisha mambo yako. Hujaniambia kama mwishoni na huja kuchukua ile nyumba yangu. Nyumba mimi nimegharamia, nimehangaika kucheza mchezo, kucheza vikoba ndo najenga. Sasa inakuwaje nyumba yangu huja kuchukuliwa?
Bichekeni, sio mimi. Mimi mwenyewe nyumba yangu imechukuliwa.
Sasa wewe ndo unasababisha. Mimi ningejua kama za ndoa, mimi nilikwambia hakuna kafara yote hata kutoa damu umesema hamna. Sasa siku hata angewa kutoa damu nichukue mwenyewe kwa nyumba wanangu angekaa. Mimi wanangu wataishi wapi sasa?
Bichekeni, yale niko mimi sikutegemea Bichekeni.
Soja tegemea wewe ulijua kwa sababu ushaenda kwa siku nyingi.
Hakuna cha siku nyingi wala wanabadilisha mipango yao. Sasa Bichekeni, ule mpango wetu uliopatana sasa. Sikili kwako kijiti hicho. Sasa kije kwangu na mimi.
Ah, haiwezekani.
Bado haiwezekani bana.
Haiwezekani.
Ona sasa umevunja sasa.
Wewe ndio umevunja sasa.
Wewe umesababisha hayo yote haya.
Wewe mbona hata ungechukuliwa hata ungekubali ungekufa tu kwa wenyewe kwa sababu tu mwenyewe ushatoka mvi. Ah, sasa hapo sasa hivi hamna maelewano kwa sababu mambo yashakuwa mabaya hapa.
Hakuna maelewano tena.
Nige mbele katika hapa. Mimi hata mwanangu kwa daktari atakuja sijatoka mimi mwenyewe. Sasa si bora hata ufe wewe tu.
Watajuaje? Pengine utaza wewe.
Mzee Barongo, unaona kunguru wako walivyomfanya mdogo wangu? Sasa tumekuja kulipiza kisasi.
Tusameheni.
Leo umekwisha.
Tusameheni.
Mdogo wangu Dablat, fanya kazi yako.
Tusameheni. Tusameheni. Anameza! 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 Anameza!
Dada, haina haja kumfuatilia sababu tushamaliza chokuwa tunakitaka.
Sawa, kwa kuwa ushasema wewe, basi tuachane naye kwa sababu na sisi tushalipiza kisasi. Yule tumsamehe.
Sawa.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie, naomba nisaidie. Mimi ni mkosefu kwako, nilikuwa sifanyi ibada, na Mungu naomba uweze kuwaepusha na hata binadamu wengine kama mimi wenye tamaa ya maisha. Tukubaliane na hali yetu, japo maisha magumu. Nilikuwa bize na dini haramu ya kufuata hela za mashariti.
Bichekeni, Bichekeni, maneno yote unaongea unamaliza wewe. Acha kukumbuka shuka, ingalikuwa kushapambazuka. Sasa iko hivi, sisi tushachukua mali zetu na wewe tumekuacha kwa sababu, na wala hatujashindwa kukuadhibu kama wengine, lakini tumekuacha kwa sababu wewe ni bendera fata upepo na ulikuwa hujui unalolifanya.
Ndio.
Sasa ni hivi, tumekuacha ili ukawe onyo kwa binadamu wengine wenye tamaa kama wewe.
Mmechukua nyumba yangu, mimi sijajenga kwa hela zenu, mbona ile? Mungu.
Mwenyezi Mungu, ona anayenikuta mja wako mie. Nyumba nimehangaika kujenga mwenyewe, hapo amechukua majini. Hela yenyewe alonipa mimi sijafanya hata kitu cha maana. Nilikuwa siate Mungu, sijakwenda hata msikitini, nikawa bizo na dini haramu. Ona leo kilichotokea, nyumba yenyewe imechukuliwa. Nitakwenda kuambia na wenzangu, imefundisha tusirudie kufata utajiri wa haraka. We Mungu wangu, angalia maisha yangu yameangamia, watoto wangu watalala wapi sasa? Mimi mwenyewe sina hata maisha, mtaji sina.